أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. صدق الله العلي العظيم. Suratu Nur, الآية 36. Aya ya 36 ya Suratu Nur, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fi buyutin adhina Allah, katika majumba aliyotoa idhini Mwenyezi Mungu, an turfaa, yanyanyuliwe, wayudhkara fiha ismu, na litajwe ndani yake jina lake, yusabbihu lahu fiha, wanamsabihi, yusabbihu lahu fiha, wanamsabihi Mwenyezi Mungu katika majumba hayo, bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni. Katika majumba hayo kuna wanaume, kuna watu, la tulhihim tijara, hawashughulishwi ni biashara, wala bai'un, wala kuuza na kununua, an dhikrillah, kuacha utajo wa Mungu na kusimamisha swala na kutoa zaka. Watu hao wanaogopa siku ambayo zitabadilishwa nyoyo na macho. Nur 36 ituongoze katika masiku haya ya Bibi Zainab, ayamu Zainabiyya, masiku haya ya kuelekea 40 ya al-Imam al-Husayn Abi Abdillah salawatullahi wasalamuhu alayhi. Aya hii tuongoze katika kumkumbuka Bibi Zainab, katika kumwenzi Bibi Zainab, katika kumkumbuka Bibi Zainab, na katika Kumkumbuka Bibi Zainab, kwanza tutazungumzia kuhusiana na dhakauha almufrita, uelewa wake, ufahamu wake, akili yake ya kupindukia, kama ambavyo baadhi ya wasomi wanaona ya kwamba sababu ya Bibi Zainab kuitwa Aqila ni kwa sababu ya akili yake ya kupindukia. Aqila ala wazni fa'ila, ambayo ni sigha la mubalagha. Aqila yani mtu mwenye akili mno. Kwa hiyo nukta yetu ya kwanza. Lakini nukta yetu ya pili ni Bibi Zainab na ilmu ya tarbia, Bibi Zainab na ilmu ya malezi. Huu ujasiri wa kupindukia mbele za Yazid aliyetajarra, aliyekuwa na ukatili wa kuwaua maswahaba wa Mtume, aliyekuwa na ukatili aliyoufanya Madina, lakini aliyekuwa na ukatili wa kuichoma Al-Kaaba. Zainab aliwezaje mbele za mtu kama huyu akamtamkia maneno mazito na makubwa mbele zake? Inaonyesha athari ya malezi yaliyoleleka Bibi Zainab. Lakini nukta yetu ya tatu tutazungumzia hii aya Suratu Nur aya ya 36 ilivyokuwa na mahusiano na nyumba aliyoleleka Zainab binti Ali salawatullahi wasalamuhu alaiha. Lakini nukta ya nne tutazungumzia kisa kilichotokea wakati Zainab ni mdogo mbele za baba yake Amiri al-Mu'minin, ishara ya kuonyesha ni aqila kweli, akili siyo ya kawaida, werevu na uelewa wa kupindukia. Lakini jambo la mwisho tutatambaa juu juu madrasa aliyotakharaj, university aliyograduate Maulati Zainab, iliyompa ujasiri na kuhimili mitikisiko ambayo si mitikisiko ya kawaida. Lakini kabla ya kuanza lolote, naomba kwanza nikutangulizie na haya maneno ya Bibi Zainab aliyoyasema mbele za Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan, aliyoyatamka baada ya kuwekwa kichwa cha Hussein mbele yake, na akawa Yazid anakichezea kichwa cha Imamu Husaini kwa kifimbo, alafu huku anatamka maneno yake maarufu akipinga kwamba hakuna utume wala hakuna wahai wala hakuna Qur'ani. Muhammad alikuwa mfalme tu, Muhammad alikuwa sultani tu, na lau babu zangu na lau baba zangu akina Abu Sufyan, akina Muawiya na wengineo akina Hindu wangekuwa hai, wangeniambia Yazid, kitendo ulichokifanya cha kuwaua masharifu, cha kukiua kizazi cha Mtume, wangekuambia hongera, na tumelipiza. Badri mlituulia babu zetu. Virozo hivyo baba. Badri mlituulia babu zetu, na leo tumelipiza. Kichwa cha Hussein kimewekwa mbele za Yazid, anakichezea, anasema maneno haya: laibat Hashimun bilmulk fala khabarun jaa wala wahyun nazal laita ashyakhi bibadrin shahidu Jazaa alkhazraj min waqi lasal. Ehe, wangefanyaje? La ahallu wastahallu faraha walaqalu ya Yazidu la tushal lan tusibaka shalal hanian, hongera Yazid. Allahu akbar. La ahallu wastahallu faraha walaqalu ya Yazidu la tushal fajazainahu bibadrin mathala wa aqamna mithla badrin fa'tadal lastu min khindifin in lam antaqim min bani Ahmad ma kana faal. Maulati Zainab alipoyaona yale alishindwa kuvumilia, alisimama kwa sauti kama vile simba, akamuita kaka yake Husaini, ya Husaina, ya habiba rasulillah, ya ibna Makkata wa Mina, ya ibna Fatimata Zahra sayyidata nisa. Alafu akaanza kusema, akawaliza watu wote, alafu akakita miguu akaanza kusema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu ala jaddi sayyidil mursalin sadaqa Allahu subhanahu kadhalika yaqul thumma kana aqibata alladhina asa'u su'a an kadhabu biayati llah wa kanu biha yastahzi'un. Adhananta ya Yazid hina akhadhta alayna aqtara al-ard wa dayyaqta alayna afaqa as-sama fa asbahna laka fi isar nusaqu ilayka sawqan fi qitar wa anta alayna dhu iqtidar anna bina min Allahi hawana wa alayka minhu karamatan wa imtinana wa anna dhalika li'idhami khatarika wa jalalati qadrika fashamakhta bianfik wa nadharta fi itfik tadribu asdaraika faraha wa tanfuda midhrawaika maraha hina ra'aita ad-dunya laka mustawsaqa wal umura ladayka muttasiqa wa hina safa laka mulkuna wa khalusa laka sultanuna famahlan mahlan la tatish jahla anasita qawla Allahi azza wa jal wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khayrun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma wa lahum adhabun muhin. Maneno mazito na makali. Wewe Yazidi ni nani? Wewe Yazidi ni nani? Au ni kwa sababu ya haya mazingira uliyokuwa nayo leo tumekuwa mateka, hatuwezi kutoroka, hatuwezi kwenda popote, ndio unadhania ni mwanamume? Ndio unadhania umefanya kila kitu? Wa anna dhalika li'adhami khatarik, na hakika hilo unalolidhania wewe li'idhami khatarik, unalolidhania ni kwa sababu ya cheo chako, wa jalalati qadrika, na utukufu wa nafasi yako. Ndio hivi ulivyotufanya, unadhania ni kwa sababu ya nafasi uliyokuwa nayo. Fashamakhta bianfik, ukajifanyia kibri, ukajifanya eti wewe ni mtu wa kisawasawa. Wanadharta fi itfik, na ukaangalia ncha ya mwili wako kwa sababu ya kibri. Wanadharta fi itfik tadribu asdaraika faraha, unatikisa kichwa kwa furaha kwamba nimewaweza masharifu leo, leo nimewasambaratisha, kizazi cha Mtume nimekimaliza.
Tadribu asdaraika faraha watanfadhu midhrawaika maraha, na unatikisa makalio yako kwa raha, unakaa vizuri. Umekishinda kizazi cha Mtume, umewasambaratisha Bani Hashim. Hina raaita dunya laka mustawsaqa, ulipoona dunia imekuelekea imekaa vizuri, utawala wote ni wako. Wewe ni amirul mu'minin. Allahu akbar. Wal umuru ladaika muttasiqa, na mambo kwako wewe yamekaa vizuri. Wa hina swafa laka mulkuna. Yazid, nafasi hiyo umeipata wapi? Wa hina swafa laka, na wakati ulipokuwa safi ufalme wetu. Haya si umeyapata kwa sababu ya ukhalifa, kwa sababu wetu umekuwa ni kiongozi baada ya babu yangu Mtume, si ndio umeyapata haya? Wa khalusa laka sultanuna, na ukawa uko safi kabisa usultani wetu. Yani baada ya Mtume kuondoka, Uislamu umekaa vizuri, umerithi kiti chake, si ndio haya? Famahlan mahlan, pole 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 pole, Yazid Kwa lugha ya mitaani, Yazid, mbona unashobokwa? Yazid, mbona umejisahau? Famahlan mahlan, la tatish jahla, usikumbwe ni ghururi, ni hadaa kwa ujinga. Anasita qaula Allahi azza wa jal, Yazid, umesahau maneno ya Mungu anaposema wala yahsabanna alladhina kafaru, na wala wasidhanie wale waliokufuru. Angalia maneno mazito haya, anayasema mbele za nani? Za Yazid. Wama adraka man huwa Yazid. Usije ukadhania kwamba wale waliokufuru, annama numli lahum khairun li anfusihim, kwamba hapana vingine tunawapa wao muda ni bora kwa nafsi zao. Tumekupa umri uishi, ukaona kwamba Mungu anakupenda. Innama numli lahum, hakika hapana vingine tunawapa wao muda, liyazdadu ithma, ili wazidi kutenda madhambi, walahum adhabun muhin. Maneno mazito makubwa ya kutisha yanatoka kwenye kinywa cha mwanamke aliyezaliwa ni Fatima binti ya Mtume, yanatoka kwenye kinywa cha mwanamke baba yake ni Amiri lmuminin Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhim ajmain. Sasa baada ya utangulizi huo, nirudi kwenye nukta yetu ya kwanza, adhakau lmufrit. Hawa ahlul baiti, hichi kizazi cha Mtume si kizazi cha kawaida, si kizazi cha kawaida. Na ndiyo maana wenyewe maimamu wanasema ilmu yao hawa ni kama unavyoona ndege. Ndege akichukua chakula anakula, alafu anakwenda kwa mtoto wake anamtapikia. Ndivyo ilmu ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhi. Salawatu hizi ni za watu ambao hawawajui Ahlul Bait. Naomba salawatu za mashia, watu wanaompenda Mtume na Ahlul Bait. Na wenyewe elimu yao kutoka ni wadogo. Maajabu watu hawa, maajabu, kutoka ni wadogo. Maulaya wa Sayyidi Musa ibn Jaafar Kadhimul Ghaidh wal afina anin nasi salawatullahi wasalamuhu alayhi. Al-Imamu al-Kadhim alayhi salam yuko anacheza na watoto wenzake. Bwana mkubwa al-Imamu al-A'zam anavyoitwa imamu mkubwa Abu Hanifa Amekuja kuuliza masala ya kielimu kwa Alimamu Sadiq baba yake. Nje hapo anakutana na katoto kanacheza, akakitupia maswali, we ni mtoto wa nani? Musa mtoto mdogo, akakitupia maswali matatu manne matano, katoto kakajibu, we ni nani? Akamwambia ni mtoto wa Jaafar Sadiq. Akaondoka zake akarudi zake, ashajibiwa, badala ya kwenda kumuona Elimamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sasa mifano hii iko mingi kwenye kichwa changu kinazunguka, mabwana wakubwa hawa. Maulaya wa Sayyidi Jawadu Ahli lbait Muhammad bin Ali al-Jawad salawatullahi wasalamuhu alayhi, bado hajabaleghe, anakusanyiwa mabingwa, mamufti wamtupie maswali. Maamun alipowakilisha akasema huyu ni a'lam, huyu ana ilmu kuliko mtu yoyote. Wazee wakamdhereu kwenye kikao. Al-Imamu al-Jawad kamekaa kadogo bado, mamufti wamekaa, we bwana nini wewe mfalme wewe, katoto haka kanaweza kujalia sisi watu tuna ma PhD sisi akina Mulaba Lulati, sisi wataalam tumebobea katika fani zote. Katoto haka katatuambia nini? Likatupwa swali kuhusiana na Alhaji anapohirimia alafu akafanya kosa moja, Alimamu Aljawad kosa lile akalipanua kwenye nyanja hazipungui 40. Haitaki salawatu hiyo. Hivi ndiyo Ahlul Bait, na ndivyo alivyokuwa Bibi Zainab, adhakau lmufrit, elimu ya ajabu. Na kwa kuwa muda umetumalizikia, naomba ninakili hichi kisa nimalize hotuba yangu. Hichi kisa, Bibi Zainab bado ni mdogo, amekaa na baba yake, wanazungumza zungumza. Baba yake anamwambiaje? Anamwambia, mwanangu, hebu sema moja, sema moja, wahid. Zainab kakasema wahid, bado ni kadogo hapo, kakasema wahid. Akamwambia la pili, sema mbili. Zainab akanyamaza kimya. Ali akaanza kukabembeleza katoto kake, mwanangu Zainab, kapenzi kangu, sema basi mbili. Zainab kagoma. Mwisho akamwambia, abata ma utiqu an aqula ithnaini bilisanin ajraituhu bilwahid. Baba, siwezi kusema mbili, mafunzo yangu na ulimi wangu umezoea kusema moja. Qul huwa Allahu ahad. Ni katoto kadogo hapo. Baba, siwezi kusema mbili. Amirul Mu'minin Ali fadammaha ila sadri, akakakumbatia Zainab, akakabusu, akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zainab ana mengi ya kuzungumzwa, ana mengi ya kusemwa, lakini ikutoshe madrasa aliyoleleka. Bi abi wa ummi, ameleleka babu ambaye mwenyewe alikuwa, wenyewe hawamuiti babu wenyewe hawamuiti babu. Babu ni Mtume Muhammad maasum, wama yantiqu anil hawa. Babu ni Mtume Muhammad maasum. Baba ni Amirul Mu'minin, qaidul ghurri muhajjalin, imamul mashariqi Magharib. Asadullahi, huyo ndio baba. Mama ni nani? Mama ni yule ambaye Mtume alipoweka lile jinguo lile la Yemen la vidume vya Yemen, alipoweka lile jinguo lile, alafu akawaingiza, akaulizwa ni akina nani, akasemaje? Hum Fatima, walioko hapa ndani hum Fatima. Kwa hiyo si ajabu Zainab akawa na mambo mazito na ya kutisha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaid al-ghurri al-muhajjalin إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصلى على المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين مع الصلوات.
قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله. يا محسن قد أتاك المحسن، إلهي تجاوز عن قبيح ما عندي بجميل ما عندك يا كريم. استغفر الله ربي وأتوب إليه. استغفر الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma kun liwaliyika al-hujjat ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'ati wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidha wa qaidan wa nasira wa dalilan wa ayna hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahumma bihawlika wa quwwatika aqumu wa aq'ud. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma kun liwaliyika al-hujjat ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'ati wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidha wa qa'idan wa nasira wa dalilan wa 'ayna hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahu akbar.
Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahu akbar. Astaghfirullah rabbi wa atubu ilayh. Allahu akbar.
Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi.
Allahu akbar. Alhamdulillah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alayka ayyuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar.
Akbar, Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن